Naam, karibu sana. Mimi naitwa Muksin Kimonje kutoka makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa mara 28 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya jana kuzindua jezi zao mpya ambazo zinakwenda kutumika katika msimu wa mwaka 2022 2023, tumeona jezi ambazo zimetoka ni moja ya jezi ambazo zenye ubora hali ya juu katika upande wa ubunifu, lakini tumeona ambayo imetoa baadhi ya viashiria tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vinaonekana katika nchi yetu ya Tanzania. Lengo ambalo haswa ambalo wamelifanya, tumeona mbunifu wa jezi ile ambaye ni Sheria Ngowi ambaye amezungumzia kuhusiana na kile na tunaona mashabiki tayari wako hapa wakiendelea kuweza kupata jezi, kuweza kujipatia jezi za Young Africans ambazo zimetoka msimu huu, kuonesha kwamba yes, wao ni wananchi ambao hawana jambo dogo. Niko na moja ya shabiki wa Young Africans ambaye tayari amependeza na uzi wake wa njano, uzi ambao una nakshi nakshi. Kwa mujibu wa ambaye amedesign jezi hizi, nakshi hizi unazoziona zinamaanisha kwamba wao wameungana, wanajua watu wa matawi, yani wao ni makundi mengi sana wameunganishana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Madam, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Bwana, kwanza umependeza.
Asante.
Uko poa lakini?
Niko poa. Si unajua wananchi hatunaga show ndogo. Na hasa kwenye jezi.
Unazungumziaje jezi za mwaka za msimu huu ambazo zimekwenda kutoka jana?
Ni mzuri sana. Sana, mimi nimezipenda. Si unaona ilivyotulia.
Tumeona jamaa wanaposti sana huko, wanasema oh, mwingine sijui mabuibui sijui manini sijui mwaka huu hakuna jezi. Wapinzani wanawacharua sana mitandaoni, na tumeona moja ya jezi ambayo wameposti unasema zina makolokolo mengi sijui nini. Wewe unawaambia nini?
Mara nyingi mtu yote anayekukubali lazima akufuatilie. Na hawezi kusema kwamba nakukubali, lazima ataponda. Kwa hiyo kuponda kwao nina imani 100% wameikubali jezi yetu.
Ukiangalia jezi za msimu huu na msimu uliopita, ipi ambayo kwako ni bora zaidi?
Hii ni bora sana ya msimu huu kuliko ile. Japo ile ilikuwa bora, lakini hii ni bora zaidi.
Kwa maana mmevunja rekodi yenu wenyewe ambayo mmeiweka Young Africans.
Kila mwaka tunavunja rekodi. Kwa hiyo tumeivunja mwaka huu na jezi ya msimu ujao tunaivunja hii pia.
Okay, jezi gani ambayo ukisema kwamba uipe the best au ndio ile uliyovaa katika msimu huu uliopita, kwa sababu kila mmoja na macho yake, na nimeona umenunua jezi tofauti tofauti, nyingine umeweka kwenye begi, sio unampelekea nani, lakini umeamua kupiga hapa hapa uzi.
Nimepiga papa hii ndo naikubali, nyeusi na kijani. Yaani zote nazikubali kwa kifupi, ila nimeamua kuanza na hii kwanza.
Wapinzani unawaambiaje sasa huko walipo?
Wajipange, tuna kikosi kizuri, tuna jezi mzuri, usajili wetu kama unavyoona. Yaani wajipange kweli kweli. Hii Yanga sio ya mchezo.
Yanga tarehe 13 hiyo.
Sio ya mchezo yani. Weka mbali na watoto. Tarehe 13 mapema sana mtu anakufa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, tarehe 13 mtu anakufa, Yanga sio ya mchezo. Bana, bado tupo na wananchi kama unavyoona nyuma yangu wanaendelea kujipatia jezi zao mpya za msimu wa mwaka 2022 2023 kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda safi kabisa, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Wananchi wamejitokeza kwa wingi. Mbona blaza bwana hapa yeye ameamua kuona isiwe tabu, tunanunua hapa hapa, tunavaa hapa hapa, tunatokelezea hapa hapa. Mambo vipi?
Ah, fresh mambo nakwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Bana, naona umechagua uzi wenye saini za wale ambao walifanya Yanga leo iko hapa ilipo.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Unaizungumziaje kwanza?
Unaizungumzaje hii jezi? Hii jezi ni kali sana. Hii jezi ni tamu sana.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Yaani hii jezi hapa unaenda benki unachukulia mkopo yani.
Ah bwana.
Hivyo ndo nakwambia yani mwanangu.
Unaanzia shilingi ngapi mkopo wenyewe unaweza kuchukua na benki?
Huu mkopo milioni 70.
Milioni 70.
Milioni 70.
Hauna riba huo.
Hauna riba yani. Hauna riba baba.
Tunakwenda tunachukua mkopo milioni 70 hauna riba.
Hauna riba. Yaani jezi afu unarudisha kwa muda unaotaka mwenyewe.
Jezi.
Hivyo yani mwanangu.
Wanakusikia wapinzani.
Yaani uzi mtamu, uzi mtamu. Uzi mtamu.
Vipi?
Yaani hapa niko mbali, mtu akinikaribia ndo atajua utamu wa uzi yani.
Mimi ningetegemea ungevaa Royal Tour ile mzee, saizi umevaa jengo la Yanga, saizi umepiga zako mambo fulani fulani yale ya ngome ya nini, umekuja kuchukua masaini au hutaki mambo mengi?
Sio kwamba mambo mengi, hiyo ni chaguzi ya mtu.
Unaogopa uzito.
Umeelewa? Hiyo ni chaguzi ya mtu. Kwa maana hata ukivaa kule kwenye tour kama ulivyosema, mbona maisha tu mwanangu.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda yani.
Maana jamaa wanasema da, ukivaa ile jezi mzee, huo umeshiba, maana ina mambo mengi.
Sio kwamba wewe umeshiba, unajua tangu ligi yetu ianzishwe havijawahi kutokea vitu kama vile. Yaani kwamba ukaweka yani kwenye jezi yani ukatengeneza mandhari nzima ya nchi yetu, vitu vyote vinavyopatikana katika nchi yetu, hakuna ni zaidi ya Young Africans.
Sasa unampa neno gani mtu ambaye amedesign jezi ile ambayo kiukweli inakwenda kurepresent taifa, kwa sababu pia ndio jezi yenu ya nyumbani msimu huu ambao mtaitumia katika uwanja wa Benjamin Mkapa mnapokuwa mnacheza katika michezo yenu tofauti tofauti? Unampa asilimia ngapi mtu ambaye amedesign jezi ile?
Aisee, mimi nampa 100%.
100% naendelee kuwa mbunifu zaidi hapa yani. Hivyo yani.
Jezi bana, ukiambiwa sasa hivi uchole mchezaji wa Yanga huku nyuma unamchola nani?
Hapa mchezaji wa Yanga mimi yani Elite Makambo Ebeneza.
Piga huku nyuma. Wewe Mzee Makambo mzee wa kujaza.
Mzee wa kujaza Elite Makambo.
Mimi nitegemea unasema Aziz Ki mzee.
Hapana, hapana. Aziz Ki ndio ni mchezaji mzuri, lakini kwangu mimi binafsi Elite Makambo.
Unamchola nyuma.
Namchola nyuma Elite.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Tukutane.